Nayo furaha moyoni. Habari zetu yasemekana jana tarehe 17 huu mwezi wa 4 mwaka wa 2025, ambapo ilikuwa Alhamisi. Tulikuwa tumewatangazia hapo awali kuwa kutakuwa na harambee Kenyatta Market ya dada mmoja anayefanya kazi huko, mwanabiashara anaugua ugonjwa wa figo. Wana Kenyatta Market waliweza kuonyesha umoja wao na kujitokeza kwa wingi kuweza kumshika mkono. Na wale walikuwa wako bize kwa kazi zao walikuwa wanakuja wanaandikisha kisha wanarudi kwa kazi zao. Kongole sana wana Kenyatta Market kuweza kujitolea kwa roho mkunjufu na kushika dada yenu mkono, kwani umoja ndio nguvu na utengano ni udhaifu.
DJ, tunaendelea vizuri na tunaendelea kuona umoja wetu. Asante Emily. Asante Emily, umejiwakilisha pale, tunakuona vizuri. Hata wasichana wetu wasusi tunaona wamejikaza zaidi, kwa maana hiyo kitabu itatuwezesha.
Na hayawi hayawi huwa na kila mmoja ni lazima apeleke mwili wake kwa garage. Wana Kenyatta Market huwa hawasazwi kwa mambo ya kunengua ama kucheza ama kudance. Na kunaye kijana mmoja ambaye ni mwoka, yaani mchoma nyama, naye huwa hasazwi nyuma kwa kipindi kama hiki.
Beatrice, shika upeleke. Peleka hii pesa ni ya Beatrice. Huyu ni msichana wa huko kwa Lash. Beatrice ametupatia 200. Endelea kudance. Chairman anapeana pesa.
Yeye hutoa staili zake na kujitolea na kuweza kurap ama kufokafoka, wanasema Waswahili. Kufokafoka ama kurap kwa kizungu, kimombo. Sasa pia huwa hasazwi nyuma kwa shughuli kama hizi, yeye hujitolea na pia yeye hufanya hapo mahala panachangamka.
Na usijaribu kugusa, ukigusa utalipa.
Sasa pia huwa hasazwi nyuma kwa shughuli kama hizi, yeye hujitolea na pia yeye hufanya hapo mahala panachangamka. Na isitoshe pia viongozi wa Kenyatta Market wakiwemo Bwana Moses Wenana ambapo ndio chairman, pia yeye hakusazwa nyuma, alijimwaya uwanjani na kuweza kujumuika na wenzake pia, kwani kila mmoja penye alikuwa anaguzwa ndiye alikuwa anaamka.
Hey, DJ, leta sauti, leta sauti, leta sauti. Watu wazidikishe chairman. Hata Peter amezidikisha chairman. Wapi makofi ya Peter Okidi? Wapi hiyo ndio nguvu? Yes, tuonyeshane upendo kama hiyo.
Na watu walijitokeza kwa wingi na kuweza kumshika mkono, na kile kidogo ambacho kila mmoja alikuwa nacho aliweza kutoa. Kwa hivyo pesa sio kitu, maombi tuweke mbele kisha tufatishe pesa. Na wana Kenyatta Market wanaonyesha umoja sana vile walivyo, na mara kwa mara kuweza kujumuika pamoja. Na kuna wale baadhi yao kazi yao ni kutumbuiza, na mwacha mila ni mtumwa.
Pale mnaendelea vizuri. Naona kwa meza watu wamejaa kabisa. So, tuna dance.
Usije ukauliza swali ambalo litakuwa lenye kuleta utata hapa. Mimi ninajua ni swali gani. Kwani nyie watu wa kamera mnanasa tu watu wa kike peke yao? Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Asilimia kubwa sana ni wanawake Kenyatta Market. Na sijasema uende pale ukatafuta mchumba, manake baadhi wameoleka, usije ukavunjia mtu nyumba yake.
Pale mnaendelea vizuri. Naona kwa meza watu wamejaa kabisa. So, tuna dance.
Follow on Facebook, Instagram, and Twitter. Follow on Facebook, Instagram, and Twitter.
Meza imejaa meza. Watu wajiandikishe kabisa. Chairman wetu maridadi sana. Huyo ndio baba yao. Hii mipangilio yote ni ya baba yetu Moses Wenani.